Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo kwa makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi ninaamini uko sasa mahali hapa. Naamini akili zako ziko mahali hapa. Kwa sababu hiyo tutakwenda kufungua Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka. Tuna somo letu ambalo tumekuwa nalo hapa muda wa wiki mzima hii katika siku zetu za ibada. Kwa sababu hiyo leo tunakwenda kuhitimisha. Ukiwa na Biblia, chukua Biblia yako. Ukiwa na notebook, mahali ambapo unaweza kuandika, andika ili yaweze kukusaidia. Amen, amen. Tumekuwa katika ule msimu au zile nyakati ambazo wanaziita wakati wa Pasaka, kwa mujibu wa watu wengine ya kwamba hii ndiyo period ya Pasaka. Lakini basi hayo ni mapokeo ya watu, na kwa sababu hiyo nasi tuliona ni vema tuweze kuzungumzia Pasaka. Tujaribu kufafanulia watu Pasaka ni nini kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka ni nini? Kwa nini watu wanachukua paka likizo makazini, wanapewa likizo? Hii ni likizo ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumamosi ya Pasaka lazima kuwe na sababu. Najua katika kitabu cha Mhubiri anasema hivi ya kwamba mwanadamu yeyote lazima afanye jambo ambalo linaweza kuwa na faida katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio vema kama mwanadamu anaweza kufanya jambo ambalo halina maana yoyote katika maisha yake. Kabla ya kufanya kitu ni lazima ujue kwa nini ninafanya hili, na ninapolifanya nina faida fulani katika jambo hili. Maana kwa mujibu wa neno la Mungu ni makosa makubwa kwa mwanadamu aliye na akili timamu kufanya kazi isiyokuwa na faida maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ehe. Kwa sababu hiyo ninasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Nitaanza mstari wake wa kwanza hadi pale ambapo tutaishia. Ninasoma katika jina la Yesu. Kutoka sura ya 12, Exodus chapter 20, chapter 12 kuanzia verse 1. Ninasoma katika jina la Yesu. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na makutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu itakuwa siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo. Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa kwa moto, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi Mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Shikilia hapa, nanyi mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likiwaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa. Kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko, kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa na kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula. Hiyo tu ifanyike kwenu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Turuke katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 4. Amen, amena. Wagalatia sura yake ya 4, tutaanza mstari wa kwanza. Tusome neno la Mungu katika jina la Yesu. Inasema hivi: Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamuriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliyaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana, na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yenye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu. Amena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tulipoanza somo letu tulisema jambo moja, ya kwamba ni vizuri kujua ya kwamba Pasaka ilianza wakati gani. Je, wakati Yesu alipokuja katika mwili ndio wakati Pasaka ilianza, au Pasaka ilianza kabla Yesu hajaja katika mwili? Ni mambo muhimu kuyajua, kwa sababu tukijua hivyo itatusaidia jinsi gani tunaweza tukaisherekea Pasaka ya wakati wa Yesu Kristo tukiwa tunaitofautisha na Pasaka ya kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana tunaposoma maandiko matakatifu, neno linaonyesha ya kwamba Pasaka ilianza kabla ya Yesu Kristo kuja katika mwili, na ilianza wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa utumwani katika nchi ya Misri, wakati ambapo Mungu alikusudia kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Huo ndio wakati ambapo Pasaka ilianza. Huo ndio wakati ambapo Pasaka ilianza. Na wakati Pasaka ya kwanza ilifanywa ilikuwa ni katika nchi ya Misri. Na baada ya Pasaka ya kwanza kufanywa na wana wa Israeli, Mungu akawaagiza wana wa Israeli ya kwamba ibaki kuwa agizo ambalo ni utumishi watakaoushika siku zao zote, yaani iwe sasa sherehe itakuwa endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana akasema, kwa nini hiyo Pasaka iwe inasherekewa kila siku? Kwa nini iwe endelevu? Bwana akasema sababu. Maana kila wakati ninajaribu kuambia wana wa Mungu ya kwamba huyu Mungu muumba wa mbingu na nchi ambaye sisi tunamtumikia hafanyi jambo lolote bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni hatia sana kwa Mkristo unapojiingiza katika jambo lolote ambalo unalifanya wewe mwenyewe bila kujua sababu ya wewe kulifanya. Maana Mungu tunayemtumikia, kila kitu ambacho amekifanya, amekifanya na sababu. Na lolote ambalo ametuagiza tulitende, vile vile ametuagiza tulitende akiwa na sababu maalumu ya kutuagiza kuyatenda yale atuagizayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana akawaambia wana wa Israeli, the reason why mtakuwa mnasherekea hii ni kwa sababu ya kukumbuka kazi ya ukombozi ambayo nimewafanyia katika nchi ya Misri wakati ambapo mumekuwa watumwa wa Wamisri. Na hii itasababisha pia kazi ambayo nimeifanya katika maisha yenu ibaki kumbukumbu hata wakati wa watoto wenu. Maana itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza ni nini maana ya utumishi huu wa Pasaka kila siku, mara munachinja mbuzi, munachinja kondoo, munasherekea, inatufalia nini? Ndiposa mutawapatia watoto wenu majibu kusema kwamba ni kwa sababu Bwana alituokoa katika nchi ya Misri hapo alipowaangamiza majeshi ya Wamisri na Wamisri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Bwana ameifanya iwe kumbukumbu ya kazi aliyoifanyia wana wa Israeli, ili wasije wakaisahau, ili wasije wakasahau mahali ambapo Bwana aliwatoa, ili wasije wakaisahau kazi ambayo Bwana aliwafanyia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ambapo Pasaka ilianza, inatakiwa tujue ni nini kilichokuwa kinafanyika katika Pasaka hii. Tukasema hivi, wakati Bwana anamwagiza Musa na Haruni watakayowaambia wana wa Israeli, akamwambia hivi, waambie wachinje kondoo kwa ajili ya kila nyumba. Asipokuwa kondoo wachinje mbuzi asiye na kosa lolote, yaani mawaha, asiye na dosari yoyote. Wakisha mchinja yule mbuzi au yule kondoo, wachukue ile damu waiweke ndani ya nini? Ya bakuli. Baada ya kuiweka ndani ya bakuli, kitu watakachokifanya ni kwamba wachukue matawi ya isopo, alafu watachomvya mle bakulini ndani ya ile damu. Kisha watachukua ile damu kwa matawi ya isopo, wataipaka kwenye miimo ya milango na kwenye kizingiti cha mlango, ili iwe alama katika ule usiku ambao mimi Mungu nitaleta ukombozi katika maisha Yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akasema, kwa sababu usiku ule nitakao wakomboa nitatuma malaika na upanga, na kusudi la yule malaika kuja ni ili apate kuharibu wazaliwa wa kwanza wa Wamisri. Kwa sababu hiyo, nyumba yoyote itakayoonekana kuwa ina damu, hiyo nitajua ndiyo nyumba ya watu wangu, na ile ambayo haitakuwa na alama ya damu, basi hiyo ni nyumba ya adui wenu, na hapo mauti itaingia. Basi hakikisheni ya kwamba ile damu ya yule kondoo imepakwa kwenye mihimo na kwenye kizingiti cha milango yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, wakafanya hivi. Bwana akawaagiza akasema hivi, yule kondoo baada ya kumchinja na kutumia damu yake mutamula, maana ni Pasaka ya nani? Ya Mungu. Sasa hamutamutupa. Anapochinjwa anachinjwa ili aliwe na nyinyi. Mnapomula nyinyi, damu pia inapakwa kwenye nini? Milango yenu. Sasa itakuwa hivi, hapo malaika, kabla malaika ajaja, munapoila hiyo Pasaka, hakikisheni ya kwamba yule kondoo munamula kwa mikate isiyotiwa chachu. Haliwi bure, analiwa tukitumia nini? Mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mikate sio mikate ambayo imechachwa, ni mikate isiyotiwa chachu. Alafu Bwana akasisitiza, akaongeza akisema, sio mikate tu, hakikisheni pale kando kuna mboga chungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mboga wa chungu pia wawe pale, ndio watakao kamilisha Sabato. Haleluya. Ninajaribu kuyataja haya yote ili nikuonyeshe ya kwamba ili kondoo akamiliki kuwa Pasaka, lazima vitu hivi vyote ninavyovitaja hapa viwe vimefanyika. Na visipofanyika hivi vitu, inamaanisha ya kwamba hiyo Pasaka iko incomplete, haijaenea, ina dosari, na kitu ambacho hakijakamilika hakiwezi kutimiza ile kazi kilichofanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba pakiwa na vitu vichache ambavyo vimekosekana katika ile Sabato, basi haijakamilika Pasaka hiyo. Na kama Pasaka haijakamilika, basi ukombozi pia hautakamilika, utabaki na itilafu. Haleluya. Kwa hiyo Bwana akawaambia lazima hivi vitu vyote vifanyike pale. Sasa tulipokuwa tunasoma somo letu siku zilizopita, tukauliza hivi, hapa sisi tunapotumia sikukuu ya matawi, tunafanya sikukuu ya matawi, tunajua kweli kazi ya matawi ilikuwa ni gani? Kwa sababu Biblia inatuambia matawi yaliyotumika kwenye Pasaka yalikuwa ni matawi ya isopo, na yale matawi ya isopo hayakutumika kufanya manifestation kama vile tunaandamana barabarani, lakini kazi ya yale matawi ilikuwa ni kuchonjwa ndani ya bakuli ya damu, alafu ile damu inapakwa kwenye miimo na vizingiti vya milango ya wana wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo tunaposimama na matawi, je, tumeshachinja kondoo? Hilo ndilo swali. Haleluya. Hapo tunaposimama na matawi, je, tumeshachinja kondoo? Na kama tumechinja kondoo, tumetumia yale matawi kwa kuchonja ndani ya damu, ama tunaandamana nayo barabarani? Amen, amen. Kwa sababu kama yale matawi hayajachonjwa ndani ya damu, hayana kazi yoyote katika maisha ya mwanadamu. Huu ni upuuzi mtupu ambao watu wanaufanya. Tusifanye vitu tu kwa sababu ya kufanya. Lazima tufanye vitu tukiwa tumemaanisha, na sio kumaanisha kwa akili zetu, lakini tunaangalia kwa mujibu wa neno la Mungu imeandikwa nini kwa habari za matawi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali linakuja lingine, hapo ambapo mumetoka nje na matawi, je, mumeiandaa damu ambayo mumeipaka kwenye milango yenu? Kwa sababu kama milango haijapakwa damu, still bado malaika wa tauni atapita hata katika nyumba za nyinyi mlioandamana na nini? Na matawi hata sasa. Haleluya. Kwa hiyo tunapoangalia haya mambo, inaonyesha wazi ya kwamba katika generation hii tulio nayo, hakuna mtu yeyote anayefanya Pasaka ya matawi kama Kama ilivyofanywa na wana wa Israeli. Haleluya. Ina maana tunajaribu kukopi vitu ambavyo kwa sababu ni kitu cha kukopi na wala sio agizo letu, hatuna mafundisho ya kutosha ya kufanya hivyo vitu. Kwa sababu gani? Katika kizazi hiki hatuna walimu wanaoweza kutufundisha yale mambo, maana ile Pasaka ya namna hiyo sio tena Pasaka ya kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa neno la Bwana linasema hivi, murithi akiwa bado ni mtoto mdogo, hamnaga utofauti kati ya yeye na mtumwa. Hata kama yeye ni bwana wa yote, lakini maadamu yeye ni mtoto mdogo ni sawasawa na mtumwa tu. Kwa sababu gani? Huwa hamiliki chochote mpaka umri ulioamuriwa uwe umefika. Kwa hiyo mali za murithi ambaye ni mtoto mdogo huwa zinamilikiwa na mawakili na wale watunzaji. Hivyo ndivyo neno la Bwana limesema. Kwa sababu hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo tuliyafanya kwa sababu bado tulikuwa watoto wadogo. Na kwa sababu tulikuwa watoto wadogo, tuliingia katika kazi za utumwa, tukatumika katika hali ya utumwa. Lakini baada ya Yesu Kristo kutumwa na Baba, akaja duniani, alitupatia urithi wetu, na sasa sisi sio watumwa tena, tumekuwa wana. Ndio neno la Bwana linasema, ukisha kuwa murithi na mwana wa Mungu, umekwisha kumjua Mungu na kujulikana na yeye, hauna tena sababu yoyote ya kushika miezi, miaka au nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatuendi tena na miezi, hatuendi tena na nyakati, hatuendi tena na majira, kwa sababu Pasaka wetu sisi ambaye amekwisha kuchinjwa naye ni Yesu Kristo, ni Pasaka wetu wa daima ambaye kila siku tunaye, anakaa kwetu, anatembea kwetu na anakaa ndani yetu. Kwa hiyo hakuna haja tena ya kuua kondoo wala kutumia damu, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilimaliza mambo yote msalabani. Haleluya. Na nikauliza wana wa Mungu, kama kweli tunaamini Yesu Kristo alimaliza yote msalabani, na tunaimbaimba wimbo anasema yote alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari, yote alimaliza. Umeshawahi kujiuliza ni mangapi ambayo Bwana aliyamaliza? Kwa sababu tunaposema Bwana alimaliza yote na akasema yote yamekwisha, lakini bado tunaenda kwa nyumba ya Mungu na bado tungali tunaambiwa ya kwamba ili upewe maombi inabidi ulete shilingi 5,000. Ili uweze kufunguliwa inabidi utoe sadaka ya aina fulani, inabidi kwanza utoe mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Haya mambo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yakifanyika kabla Yesu hajafanyika kuwa Pasaka wetu. Haleluya. Kabla Yesu hajawa Pasaka, maandiko yanasema ya kwamba Israeli walikuwa wakitenda dhambi, wanaleta sadaka ya dhambi, wanatoa kondoo au mbuzi mume, kuhani anachukua, anachinja, ile damu inafukizwa kwenye madhabahu na yale mafuta yanayeyushwa tena kwenye madhabahu ya shaba, alafu ile harufu inapanda wapi? Inapanda mbinguni. Na Biblia inasema ya kwamba hiyo ilikuwa inasababisha ghadhabu ya Mungu, yani hasira ya Mungu isiwake sana juu ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sadaka ya kutuliza hasira ya Mungu, lakini haikuwa sadaka ya kumaliza dhambi za yule aliyetenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana katika nchi ya Misri Biblia inasema hivi, wakati ambapo nitaona damu kwenye milango yenu nitapita, sitaharibu pale. Kumaanisha ya kwamba ghadhabu ya Mungu ilikuwa inawaka kwa wale ambao alama ya damu haiko kwenye milango yao. Lakini haijamaanisha wewe ambaye mlangoni kwako kuna damu umesamehewa dhambi. Hasira ya Bwana inakuwa haina ghadhabu kwako. Bwana hata kupunish, hasira yake imeshuka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado ungali na dhambi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na dhambi ilibaki pale pale kwa sababu sadaka zote zilizokuwa zinafanyika, damu zote zilizokuwa zinafanyika hazikukuwa zimekamilika kuiondoa dhambi ya mwanadamu. Zilikuwa haziwezi. Kwanza zilikuwa ni tofauti tofauti, na ndio maana Biblia inasema kwamba mnaweza mkachukua mbuzi au mnaweza mkatumia kondoo. Yaani hapakuwa na kitu specific. As long damu imemwagika na ile seremoni imefanyika, tunasema kwamba hapa tumetoa sadaka ya nini? Ya dhambi. Na tunajua hata kama Bwana alikuwa na hasira juu yetu, alikuwa amefunga mvua, sasa hapa mvua inaweza kufanya nini? Inaweza sasa kunyesha kwa sababu tumeshatoa sadaka ya dhambi. Hata kama Bwana alikuwa ameleta magonjwa juu ya nchi, hapa sasa magonjwa yataondoka kwa sababu tumetoa sadaka ya nini? Ya upatanisho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yanasema siku moja Yohana Mbatizaji alipokuwa Yordani akibatiza watu kwa ubatizo wa toba, huku wakiziungama dhambi zao, alipotupa macho kando akaona Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba akamuintroduce Yesu akisema, tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kulikuwa na kondoo maalumu, kondoo wa kweli ambaye yeye sio kondoo tu na wala sio kondoo kwa sababu ya kuwa kondoo, lakini yeye alifanyika kondoo kwa kusudi maalum. Alifanyika kondoo kwa kusudi la kuichukua dhambi ya wanadamu. Amen, amen. Na ikabidi ya kwamba ile kondoo itakayotumika kwa ajili hiyo lazima iwe kondoo ambayo haina dosari yoyote, haina ulemavu, haina tatizo yoyote, haina shida ya ngozi, isiwe na shida yoyote, ndio inaweza kutumika. Kwa hiyo sasa Biblia inasema hivi, wakati ambapo Wayahudi walimchukia Yesu Kristo, wakapanga njama ili waweze kumuangamiza, Yuda akaingiwa na Ibilisi, akaenda akamsaliti kwao. Neno la Bwana linasema ya kwamba walifanikiwa kumshika Yesu Kristo, wakampeleka kwa wakuu wa makuhani, wakaulizwa kosa la Yesu Kristo halikupatikana. Wakamtoa kwa Kayafa, wakampeleka kwa Pilato. Maandiko yanasema Pilato anawauliza, mumemuleta sawa, lakini ninataka nijue kosa lake ni lipi alilolifanya. Maandiko yanasema hawakupata kosa lolote ndani ya Yesu Kristo. Huyu anasema hivi, mwingine anasema vile, mwingine mpaka Pilato akasema mumemshitaki kwa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya kukosa shitaka kwa Yesu Kristo, wakapaza sauti wakasema, Bwana wewe muangamize tu, damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kwa sababu walikosa, maana walijua sasa hapa kumeharibika, na tukitoa damu ya mtu asiyekuwa na hatia inaweza ikaleta shida. Kwa sababu walikuwa na kusudi la kumwangamiza Yesu, kitu walichoamua ni kwamba kama ni tatizo litakuwa liwe juu yetu na juu ya watoto wetu, hakuna shida. Lakini kosa walilikosa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Yesu ndiye mwanadamu pekee aliyekula ugali, akanywa maji, akanywa divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalala na kuamka, akatembea kama wengine, lakini ambaye hakukosea, hakudanganyika japo kwa dakika moja kutenda dhambi, hakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote aliyafanya na yote angeweza kuyafanya, lakini kitu ambacho kilimshinda Yesu ni kutenda dhambi, kwa sababu ndani yake hamuna sifa za dhambi, muna sifa za utakatifu, ukamilifu na haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Wangapi wako mahali hapa? Sasa tusome neno. Amen. Acha tusome neno. Fungua katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 10 na sura ya 8 ya 27.
Mathayo sura ya 27 tutaanza kusoma mstari wake wa 50. Amen, amen. Matthew chapter 27 verse 50. Nasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Amena, amen, amena. Ruka mbele hapa hapa Mathayo mtakatifu sura ya 28. Tutaanza mstari wake wa kwanza. Tuko hapo, tunasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: hata sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwa maana kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Amena. Turudi katika kitabu cha Kutoka tena kule, tusome neno. Amen, amena. Soma Kutoka sura ya 11. Kutoka sura ya 11 tutasoma mstari wake wa kwanza tu. Amena. Inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, lipo pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Amen, amen. Kutoka huyo huyo sura ya 12. Fungua pale. Tutasoma kuanzia mstari wa 29. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29. Amena. 29. Amena. Ninasoma katika jina la Yesu. Hata ikawa usiku, ninataka unukuu maneno haya usiku huu. Amen, amen. Inasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika nchi, katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli. Enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate. Amen. Acha tuishie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usikilize hivi. Kuna neno ambalo ninataka tulizingatie usiku uhu. Usiku, jinsi Ulivyotumika katika maandiko haya yote. Biblia inasema hivi, baada ya wana wa Israeli kuila ile Pasaka, Mungu akatuma yule malaika aliyepashwa kufanya ile operation. Akaja usiku ule, akaingia katika nyumba zote za Wamisri, na neno linasema hapakuwa na nyumba yoyote katika nchi ya Misri ambamo hamkuwa na msiba. Kila nyumba ilikuwa na matanga, kwa kuwa ndani ya kila nyumba alifariki mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno linashuhudia ya kwamba hapakuwa na msiba kama huu kabla na baada. Ni msiba ambao haujawahi kutokea mahali popote duniani, ndio ulioingia katika nchi ya Misri. Na kwa sababu hiyo kazi ile iliwafanya Wamisri wasiweze kulala usingizi. Na usiku huo mfalme Farao pamoja na watumishi wake na Wamisri wote wakaambatana naye, wakaenda mpaka katika kambi ya wanani? Ya Waisraeli. Amen, amen. Walipoenda kule, Biblia inasema kwamba Farao na watumishi wake wakamwita Musa na Haruni, wakasema, njoni, sikilizeni, tokeni leo usiku huu, wewe na wana wa Israeli mutoke katika mipaka ya nchi yetu, hatutaki kuwaona. Si mulisema mnataka kwenda kutumikia Mungu wenu? Nendeni kama mulivyosema, chukueni kondoo zenu, ng'ombe zenu, nendeni mfanye utumishi wa Mungu wenu. Ikiwezekana nibarikini hata na nyinyi munibariki huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Farao ambaye anasema wana wa Israeli waende na kondoo na waende kumtumikia Mungu wao, huyu ndiyo Farao mmoja ambaye wakati ambapo Musa alimwambia Bwana wa Israeli amesema hivi, utupe ruhusa twende tumutumikie, Farao alikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema haiwezekani. Na kwa sababu hiyo akaongeza matatizo juu ya wana wa Israeli. Kazi waliokuwa wanaifanya, Biblia inasema kwamba siyo siku Musa aliyotamka maneno ya kupewa uhuru wana wa Israeli, ndiyo siku ambayo mateso ya wana wa Israeli yakafanya nini? Yakaongezwa tena. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alipoanza kuachilia mapigo juu ya nchi ya Misri, ikaonekana kama Musa, kama Farao anataka kulegeza kamba. Lakini alipolegeza kamba akamwambia Musa hivi, nendeni nyinyi wanaume tu, acheni watoto wenu na wake zenu na ng'ombe zenu na kondoo zibaki, nendeni mtumikie Bwana alafu murudi. Musa akamwambia haiwezekani, Mungu wetu hatumikiwi hivi. Katika kumtumikia Mungu wetu, kondoo nao wana nafasi, mbuzi nao wana nafasi, ng'ombe nao wana nafasi, watoto wetu wana nafasi, wake zetu pia wana nafasi. Kwa hiyo sisi tunamtumikiaga Mungu na nyumba zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposema kwamba tuende tuwaache hawa, haiwezekani. Musa naye akadinda, hakuondoka. Lakini Biblia inasema kwa sababu Bwana alikuwa bado hajakamilisha jambo ambalo alikuwa analifanya katika nchi ya Misri, akamwambia Farao, akamwambia Musa, sikiliza, usiogope, bado limesalia pigo hili moja nitakalolileta juu ya Farao na Wamisri, na hili nikiliachilia kwao, Farao hana budi kuwaacha muondoke, kwa sababu hatakuwa na choice. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba usiku huo Bwana alipoachilia lile pigo ambalo lilikuwa ni tonge la mwisho, lile ambalo linalitaka lisebene, wakati ambapo liliingia, Biblia inasema ya kwamba Farao hakuketi katika kiti cha enzi, hakuketi katika nyumba ya enzi, hakusubiri tena Musa na Haruni wamwendee katika palace, lakini yeye aling'oka mwenyewe pamoja na matumishi wake, wakawafuata Waisraeli mahali walipokuwa, na akaanza kuwapatia ruhusa, ondokeni. Tena hakusema nendeni tu, lakini aliwaambia hivi, nendeni mumutumikie Mungu kama mulivyosema. Inamaanisha nendeni kwa masharti mulionipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Ina maana mfalme wa Misri alikubali masharti ya Musa na Haruni ambayo Mungu alikuwa amewapatia.
Kwamba lazima waende na kila kitu. Lakini napenda Mungu zaidi. Kwa sababu gani? Hawakutoka tu na vile ambavyo walikuwa wanataka. Ila siku ambayo Bwana alitaka kuondoa, Bwana alisema hivi, ambia hawa watu watake kwa Wamisri vitu vyote wanavyovitaji wachukue tu. Wanaume wachukue dhahabu na fedha kwa wanaume, wanawake vile vile kwa wanawake. Chukueni vyote mnavyotaka. Na neno la Bwana linasema wakati ambapo Wamisri walienda na mfalme wao ili kuwafukuza wana wa Israeli katika nchi yao, Waisraeli wakaanza kuambia ninataka hiki, wakapewa. Tunataka hiki, wakapewa. Biblia inasema ya kwamba Israeli wakawateka Wamisri mateka. Na neno mateka, nasema hivi, mateka inamaanisha ya kwamba kufikishwa viwango vya kutokuwa na uwezo wa kujisaidia wewe mwenyewe. Amen, amen. Yaani mtu amekufikisha viwango vya kwamba hata unajijua lakini hauna choice kusubmit kwa kile chenye yeye anataka. Amekufanya kukua powerless. Amen, amen. Israeli wakachomoka. Na ninataka nikasema usiku, tuzingatie usiku. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni usiku ndio mauti iliingia. Na usiku ule ule ndio Farao aliamka pamoja na watumishi wake. Na neno linasema usiku ule ule ndio ambapo wana wa Israeli walifukuzwa. Kwa hiyo Farao hakusubiri tena ya kwamba tungoje asubuhi. Maana angekuja aseme hivi, nawaambia hivi, kesho asubuhi tokeni katika, lakini hakuambia asubuhi, aliwaambia usiku huu huu tokeni sasa, nendeni kabisa. Akawatoa usiku ule ule. Na kwa sababu hiyo wana wa Israeli walienda na unga ambao haujachachwa, kwa sababu hawakupewa hata muda wa kufanya nini? Kwa kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukirudi katika Agano Jipya, Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa msalabani, baada ya kuziakiwa, baada ya kutemewa mate, baada ya kutukanwa, baada ya kudharauliwa, baada ya kupewa ziki, baada ya kukashifiwa, baada ya kutungwa mkuki ubavuni, maji yakatoka, damu imetoka kwa kichwa kupitia taji la miiba alizovalishwa. Biblia inasema ya kwamba ilifika wakati akapaza sauti kubwa akalia. Lakini katika kitabu cha Yohana sura ya 19, Yohana ndo anasema ya kwamba ile sauti ambayo Yesu alipaza ilisema ya kwamba yote yamekwisha. Haleluya. Na aliposema yote yamekwisha, akakata roho. Alipokata roho, pazia la hekalu likapasuka kuanzia juu mpaka chini. Pakawa na tetemeko kubwa duniani. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, miili ya watakatifu waliolala ikafanya nini? Ikafufuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Saa ile ile. Luka sura ya 23 inasema hivi, na siku hiyo ilikuwa ni maandalio ya nini? Ya Sabato, maandalio ya Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inasema hivi ya kwamba kuna wanawake, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili, walikuwa wamenunua maramu na manukato, wakayaweka pale ili waende waupake mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Lakini kwa sababu the following day ilikuwa ni siku ya nini? Ya Sabato, hakuna kitu chochote ambacho kingefanyika. Ilibidi wapumzike, wangoje Sabato iishe, alafu siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya wiki, ndio waende sasa mahali Yesu alipolazwa ili waweze kupaka yale maramu mwili wa Yesu Kristo. Lakini kabla usiku haujaja, ule usiku, maandiko yanasema pakawa na tetemeko tena kubwa la nchi. Haleluya. Pakawa na tetemeko kubwa la nchi. Hilo tetemeko kubwa la nchi, Biblia inasema lilisababisha jiwe likaviringishwa. Walinzi waliokuwa wakililinda lile Jiwe na kaburi, wakaanguka, wakazimia, wakawa kama wafu. Mwana wa Adamu akafufuka toka mautini. Bwana Yesu apewe sifa. Pasaka wetu akatoka katika mauti akawa hai. Na andiko linasema hivi, the same same day, hiyo hiyo kazi, baada ya kumaliza hiyo operation usiku ule, miili ya watakatifu ambao walitoka kaburini haikusalia tena ikitangatanga, lakini hiyo siku moja hiyo ndiyo Yesu aliipitua ile miili akaingia nayo katika mji mtakatifu, kumaanisha ya kwamba hakuna yeyote aliye ndani ya Kristo atakayekufa na mauti ikawa na nguvu juu ya maisha yake. Haleluya. Yeyote anayekufa ndani ya Yesu Kristo anakufa na hiyo hiyo siku ndio siku anaingia ule mji mtakatifu, kwa sababu kwa kubatizwa kwa maji mengi tulikufa na kufufuka pamoja na Yesu Kristo. Hatuna tena na muda wa kungoja mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimaliza hiyo kazi siku hii. Ile siku ulimkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndiyo siku shida zako zote ziliisha. Ndiyo siku misiba yako yote iliisha. Ndiyo siku magonjwa yako yalipona. Sababu andiko linashuhudia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Aseme adhabu ya amani yake ilikuwa juu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen, amen. Akija mtu yeyote anakuambia kwamba unajua ni kweli umeshaokoka, lakini sasa inabidi tufanye deliverance ili tuweze kuvunja vunja zile laana za ukoo ambazo zimesababisha mabinti wa ukoo wenu hawaolewi. Kataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Ile siku ulikiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe na laana za ukoo, wewe na zile madhabahu za kimashetani za nyumbani, mulitenganishwa hiyo hiyo siku ambayo Bwana Yesu alifanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Huu ni utapeli na ni wizi. Ni njia za kuogofya wana wa Mungu. Tunaishi tena katika utumwa ndani ya Yesu Kristo. Haiwezekani. Alimaliza yote. Na tunaposema Yesu alimaliza yote, ni vile vitu ambavyo vilikuwa vimetufunga, zile laana ndio Yesu alimaliza. Zile nguvu za madhabahu ya ukoo ndizo Yesu alibomoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile roho za ubachela, za utasa, za maabortion za kila wakati, mimba, miscarriage, hizo ndizo ambazo Yesu akasema kuanzia leo yote yamekwisha. Na andiko linaniambia hivi, neno la Bwana, ya kwamba sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Kuanzia hiyo siku ulifanyika kuwa wa mpya. Haleluya. Hey, tulituliwa mizigo na huyu Yesu. Hadi mtu anakuja kuniambia baada ya Yesu mzima, hadi bado kuna laana za ukoo ambazo zimenishikilia bado. Na rafiki yangu Paulo anashuhudia, anasema hivi, si mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu. Ina maana kama ningali nimefungwa vifungoni, mimi na Yesu Kristo sisi sote tuko wafungwa. Yesu Kristo. Unajua tatizo la watu, tunaposema Yesu, watu hawaelewi Yesu. Amen. Watu hawaelewi Yesu. Ndio maana mtu anakuja anakuambia inabidi utoe sadaka fulani ili tukusaidie kwa jambo hili na jambo hili. Sikiliza, huo ni uganga. Amena. Huo ni uganga wapendwa. Sisi tuliokuwa tukienda kwa waganga tunajua. Kwa mganga huwezi tiwa mababu kama hujatoa kitu.
Amen. Consultation fee. Unatoa kwanza kitu ndo wanaita mababu. Mababu wakija ndo wanakuja wanapiga faili vizuri, wao ndo wanakupatia price. Na ukienda katika mahospitali vile vile hauwezi kuonana na daktari kama hujalipia. Amen, amen. Lazima unalipia kwanza. Na ukishalipia, baada ya kuonana na daktari, akitaka kukupitisha kwa vipimo, utalipia vipimo. Baada ya kulipia vipimo, utalipia nini? Madawa. Amen, amen. Na ndio system moja ambayo iko pia hata kwa waganga ni hivyo tu. Kuonana na daktari wa kienyeji, unatoa. Akishakuja anakupigia ramuli, utatoa kwanza pesa ya ramuli, ndio vipimo hivyo hivyo. Baada ya ramuli, alafu unaambiwa matibabu yako yatakukost kitu fulani. Ndio ile ile system kwa hospitali na kwa waganga ni hivyo hivyo. Lakini the same system imeingizwa mpaka kwa Yesu Kristo ni vile vile. Sikiliza nikwambie, kama Yesu angelijua ya kwamba hii kazi ambayo nimeianzisha sitaimaliza yote, asingewaambia wanafunzi mumepewa bure mtoe bure. Angewaambia sikilizeni, nendeni kule, tumieni jasho lenu, wawalipe huko huko. Lakini Yesu anawaambia mmepewa bure, toweni bure, kwa sababu Yesu alijua ya kwamba yeye atakapopanda pale msalabani, atakapotolewa kuwa ile Pasaka yetu, atahakikisha kila kitu amefanya nini? Amekimaliza na amekikamilisha. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote itakayosababisha upate kitu chochote ambacho unakihitaji kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ana mahitaji, hahitaji kitu chochote. Na hili jina tunalolisema Yesu ni jina la Mungu wa kweli. Hili jina ili likusaidie. Una nini kwanza wewe? Una nini? Ndio leo nianze kukwambia tolewa Mungu ili upate kubarikiwa. Sikiliza, nilikataa hiyo kauli. Ninawaambia hivi, hatutoi kwa sababu tubarikiwe, tunatoa kwa sababu tumebarikiwa. Unajua kufanyika mwana wa Mungu hakuna baraka za kupita hizo. Tatizo tu ni watu hawajui tofauti kati ya baraka na mali, baraka na utajiri. Ndicho kinachosababisha watu wakiambiwa utabarikiwa, yeye anaona gari. Utabarikiwa, anaona nyumba. Utabarikiwa, anaona biashara. Sikiliza, prosperity na blessings ni vitu viwili tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bado nalikania hilo somo la baraka na utajiri, ili watu wajue. Wakati Mungu anamwambia Abrahamu nitakufanya kuwa baraka, Abrahamu alikuwa na watumishi wa kushindikana na watu hawajui. Sababu Biblia inasema Abrahamu ameingia katika nchi ya Kanaani, walikuwa watu wangapi? Wawili, yeye na Lutu. Lakini mali walizokuwa nazo zilishinda kuenea katika lile eneo, mpaka wafanyakazi wao wakaanza kupigania maeneo, kwa sababu walikuwa matajiri kweli kweli, lakini hakukuwa amebarikiwa. Na Bwana anamwambia ukifika kule ndo nitakubariki. Ili ujue kama hajabarikiwa, wakati alienda katika nchi ya Misri, si alikuwa ameoa? Si alikuwa alitoka kule na Sara. Na mbona wewe unafanya baraka imekuwa ukiolewa ndio baraka, ama ukioa ndio baraka? Sio hivyo. Ili ujue kama kuolewa na kuoa sio baraka. Wakati ambapo Ibrahimu alikimbia njaa Kanaani akaenda Misri, alienda akamtelekeza mke wake. Wakapatana yeye na Sara, tukifika kule useme wewe ni dada yangu. Na wakafika kule akasema mke akachukuliwa akaingia kwa mfalme, jamaa anabakia vile. Mtu ambaye amebarikiwa kweli anaweza kunyang'anywa nani mwanamke? Unacheza na baraka wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alimaliza yote Kalvari. Yesu alimaliza yote msalabani. Aliposema yamekwisha, hatuwezi kulipia. Ndio maana ninakwambia hivi, ukitaka ujue Mungu ni nani, soma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake ya 29. Usikie ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alijivunia, anaitwa nani? Anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaonyesha Kile chenye mwanadamu anafikiria ako nacho, kumbe hakikuwagi chake. Amen, amen. Daudi anasema hivi, kwa mali zako mwenyewe tunakutolea heshima, utajiri na mali na enzi na utawala vinatoka kwako, na kwa vitu vyako mwenyewe tunakutolea. Kumbe tunapotoa hatutoi kwa vyetu, hatuna vitu vya kwetu, ni vya Mungu. Ametumilikisha tu. Mwanangu shika hiki, mwanangu shika hiki, mwanangu, ili ujue kama ni vyake, yeye humpa yule ampendaye. Kwani unafikiria kuna mtu aliye maskini hapa kwa kutaka kwake? Ni nani? Hata kama tunasema hapa gari sio utajiri, nipatie hayo, nitakuonyesha kama naipenda pia. Amena. Naipenda, ni vile tu siwezi penda jinsi ninavyopenda Yesu Kristo. Napenda Yesu kuliko vitu vyote. Amen, amen. Lakini gari kwanza kwa injili ni nzuri, ni nzuri sana. Amen, amen. Ni poa. Lakini ikifika wakati kwamba inabidi sasa ni sacrifice relationship yangu na Yesu kwa ajili ya gari, I can't. Najua aliko nitoa. Najua utamu wa kuwa na huyu Yesu. Najua vile mtu mwembamba anakuwaga mnene ghafla ukikuwa na Yesu Kristo. Unatembea hivi unakuta ni kama hauenei barabara. Kumbe ni Yesu ndo amejaa ndani. Watu wanajiuliza, huyu jamaa na matatizo gani? Mbona ni Yesu. Haleluya. Kuna kitu kikubwa ndani yako kimekufanya unakuwa mpana. Huyu jamaa mbona anakuwaga na confidence zingine? Ndio asili ya Yesu. Anasimama na Wayahudi, waandishi na Mafarisayo. Anapiga injili mpaka wanawake wanasema hahubiri kama waandishi wao. Yeye anahubiri na ana ujasiri kama mwenye mamlaka. Yeye anakuwaga na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachojaribu kukwambia, tusome andiko letu la mwisho, tunamalizia pale na tusimame tunapolimalizia hili. Soma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Haleluya. Si Yesu ni wa bien? Yesu ni wa bien. Anakuwa tu wa bien. Yesu ni wa bien sana. Ni mzuri kuliko miungu yote ya dunia. Amena. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wake wa 7. Soma pale tusikie neno linasema nini. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7 inasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Amen, amen. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ona sadaka yetu, unaona Pasaka yetu sasa. Unaona vile Pasaka yetu inavyoenda. Seme Pasaka wetu Yesu amekwisha kutolewa sadaka muda sana. Sisi tumebaki na kitu kimoja tu, tuwe wasafi, tuifanye karamu yetu, yaani tuisherekee Pasaka yetu, sio kwa chachu ya zamani, sio kwa yale maagizo ya kale, sio kwa kuiandama tena miezi, sio kwa kuandama miaka tena, lakini karamu yetu sisi tunaifanya kwa usafi na weupe wa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani karamu yetu sisi ya Pasaka yetu ndani ya Yesu Kristo tunaikamilisha kwa kutembea katika utakatifu, kwa kujiepusha na dhambi. Wasi umejiepusha na dhambi, wasi umekataa tamaa za mwili, umekataa uasherati, umekataa wizi, umekataa ulevi, Umekataa ukahaba, umekataa uongo, umekataa chuki, umekataa fitna, unakataa uchonganishi. Yaani kuna watu wengine Bwana, hata katika kanisa wivu huko ndani ya kanisa. Na watu wanasema tumekuja mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini mtu anaangalia kiatu cha mwingine. Lazima niwe na kile kiatu. Wewe vipi? Hapa umekuja kukutanana na Bwana wako. Hapa upashi kutoka hapa kama ulivyoingia. Unatakiwa ukitoka mahali hapa, umetoka viwango ulivyomo, unaingia katika dimension nyingine. Biblia inasema Mungu anatupandisha utukufu hadi utukufu. Wewe unakuja ndani ya nyumba ya Mungu, miaka nenda, miaka rudi, miaka nenda, miaka rudi. Mwisho wa siku unatuhesabilia miaka ulio nayo katika wokovu. Tuhesabu mibaraka. Tuhesabu mibaraka. Hatuwezi hesabu miaka ya wokovu. Hizi kijana, usinione vile. Hiyo ni moto wa kijana, wa ujana tu. Ujana unajua ni maji ya moto. Mimi nina miaka hiyo 20, my friend. Hiyo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitaki kujua nina miaka mingapi ndani ya wokovu. Ninachotaka kujua nikoje na Mungu kwa wakati huu. Jinsi ninavyokuwa na Yesu tena si nilivyokuwa naye jana, jinsi nilivyo naye leo. Je, ukimuita hapo ulipo atasikia? Atajibu? Ukiomba atatenda? Au sisi ndio wale ambao tumefanya Mungu anaanza kuonekana kama mwongo? Hauchelewaki kwa ibada, na ni vizuri sana. Kila ibada ya katikati mwa wiki uko, yakitangazwa maombi upo, tukifunga na kuomba uko pale. Swali langu, haya yote unayoyafanya, ibada hizo zote bado unazifanya katika usafi na utakatifu wa moyo, ama unafanya kwa chachu ya kale? Au ni mfumo tu unaandama miezi? Kila mwisho wa wiki tunakuwaka na kifungo. Sikiliza, hayo sio maombi ambayo tunayahitaji. Katika nyakati hizi za Yesu Kristo, baada ya yeye kuwa Pasaka, huu ni wakati wa kuita na kuitika. Uite na atende. Amen, amen. Uulize swali na akupe majibu. Je, unajibiwaka? Amen, amen. Kiburi bado unacho hata ndani ya nyumba ya Mungu. Simama tuchezee Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie. Wakati unapozani ndani ya Yesu ninakuangalia, sikuangalii. Amen, amen. Kwa mtu aliye na akili timamu ndani ya Yesu hatuangaliani angaliani, tunaangaliaka Yesu. Wakati unapoona macho yangu yanakuangalia, ni hivi ninakuona, lakini ndani ya moyo niko concentrated na niko connected. Kwa hiyo sina zile hisia zingine zenye unafikiria ziko. Haziko. Amen, amen. Ni mjinga ndo atatoka nyumbani aje amushe hisia zake kwa watu hapa. Haleluya. Yaani utoke kule uje ndani ya nyumba ya Mungu na utoke vile ulivyoingia, kwa sababu hisia zako zilikuwa tu kwa wanadamu wenzako. Usione mwenye amevaa vizuri unataka uwe kama yeye. Usione mwenye amepita kwenda chooni alitingiza vizuri, wewe ndio ule. Wewe ni nini mbaya? Amen, amen. Usione mwenye anaweka kiwiki chake unaanza kumeza mate. Fika kwa nyumba wanaume tunalionaga sisi. Kuna ile yenye niliona fulani, kuna ile wewe ulienda kanisani, ulienda kuonaona kichwa cha Mama Francine, si ulikuwa unaenda kuonana na Yesu? Ambia mwanaume hata vyenye mulihubiriwa kule, unaanza kumwambia kuna plants fulani, kulikuwa na wigi ya mtu fulani. Ndio maana hata wanaume wanaanza kugoma kwenda kanisani. Juu akija na mwanamke akiangalia wanawake wenzake kitandani ya kubariki. Bwana turumie sana. Sikiliza niwaambie wapendwa, I'm very serious. Hii kabisa ninawaambia tena katika roho, tukomae. Amen, amen. Biblia inasema heri siku moja nyiwani mwa Bwana kuliko maelfu mbali na yeye. Kama siku moja ni zaidi ya maelfu, inamaanisha lisali moja ni zaidi ya siku mzima. Kama Ukikaa hapa na concentration, umeconcentrate, uko connected na Mungu, hauwezi toka hapa bure. Lakini tatizo, chachu ya kale bado imesimama ndani ya mioyo ya watu. Ni desturi tu, kila Jumapili tunaendaga kanisani, ni hivyo tu. Mpaka imefika wakati mtu akivaa nguo mara pili mara tatu hataki tena kuja kanisani, kwa sababu anataka wamuone na kanguo kamupya. Wataona yeye tu ni kauke, ni kuvale. Hatufati hivyo hapo sisi. Sisi tunakuja kwa mwenye anafunguaka hiyo milango. Kama unataka uanze kubadilisha, njoo, itafika wakati atatenda tu na hutajua jinsi yatatendeka. Amen, amen. Atatenda hata wakati ambapo ulikuwa utarajii na vitu vinaanza kwenda nywee. Hivyo ndio Mungu alivyo. Lakini usizani tuko hapa kujaji mavazi yako, umevaaje? Mimi napenda sana watu wavae vizuri, lakini sipendaki kuambia mtu usivae hivyo bila kukwambia sababu. Siku ya mavazi ikifika nitakwambia the reason why lazima uvae decently. Kimaandiko, sio kwa hisia zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ijaja hiyo, tunaenda na ile yenye Bwana amefunua. Amen, amen. Sasa ninataka nikwambie hivi, toka katika utumwa, toka katika ufungwa. Yesu alishakufia, uko huru. Kitu ambacho unapaswa kukijua katika maisha yako, shida hazitakosa kukujia. Matatizo yatatokea, majaribu yatakuja. Na ndio maana paka katika maandiko Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na yote Mungu hufanya mlango wa nini? Wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko linasema heri mtu yule astahimilie majaribu, maana akiisha kuvumilia atapokea thawabu Bwana aliyowaandalia wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasomaga habari za Ayubu, tunazisema. Ayubu hakujaribiwa kwa sababu alikuwa mwenye dhambi. Alijaribiwa kwa sababu Mungu alijivunia yeye. Ninataka kukwambia hivi, katika Ukristo unaweza ukakutanana na challenge, lakini katika zile changamoto za kimaisha, yale majaribu, ujue ya kwamba kupitia jina la Yesu Kristo una ushindi. Amen, amen. Yaani wewe ndani ya Kristo umepewa mamlaka ambayo wengine hawana. Wewe unaweza kulitumia jina la Yesu na likapasua njia mahali ambapo hapakuwa na njia, likaponya magonjwa hata katika maisha ya watoto wako. Kuna wakati unaweza amka kichwa kimesumbua na unasema kwa jina la Yesu nyamaza. Huu sio mwili wa magonjwa, ni hekalu la Roho Mtakatifu, na magonjwa yanatii, yanaenda. Hayo ndiyo mamlaka ambayo tumeyapata kwa Yesu, ambayo yametutoa katika ule utumwa tuliokuwa nao. Sio kila ugonjwa lazima ukupeleke Mama Lucy. Magonjwa mengine yanakuja na unasema sinywi dawa na siende popote, kwa jina la Yesu toka na ninabaki mzima, na inafanyika hivyo hivyo. Ni wewe ndio ujijue tu ndani ya Yesu ulipokea nini. Kwa sababu nikwambie ukweli, hakika kama zisingekuwa faida katika Ukristo, mimi ni wa kwanza singekuwemo. Niache kazi zangu zile za kunengua, ningekuwa ninanengua tu hivyo hivyo kwa baridi. Lakini niache kunengua juu ya kuja kupiga piga kelele zisizokuwa na faida. Hapana, kuna mchuzi. Amen, amen. Sijasema mchuzi, sijasema iko hapa. Mchuzi wangu hautokagi hapa, mchuzi wangu unatoka kwa Yesu. Sema amen. Siogope kutoa sadaka yako kwa Mungu wako, aseme nitakula sikulaki. Amen, amen. Lakini kila yeyote aliye na akili timamu yuko katika wokovu akiwa na sababu. Ni kwa sababu kuna faida. Kusingekuwa faida, hatungekubali Yesu. Tutamkubalia nini? Unafikiria kina Petro ni wajinga ambao walimuulizaka Yesu Kristo kwa niaba yetu? Umetukuta tunavua samaki, unatuchukua twende tu, tunaenda. Ilifika wakati wakauliza, nisikilize, hivi kama sisi tuko na confidence ni kwa sababu tulipewa majibu kupitia swali la Petro. Bwana, sasa sisi tumeacha kila tulicho nacho, tunakufuata tu, faida yetu ni gani? Amen, amen. Na kama faida ya Ukristo ingelikuwa tu kwenda mbinguni peke yake, Yesu asingedanganya, angesema. Lakini kwa sababu hata na hapa chini wokovu una faida, akasema mtapokea mara mia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama tuombe Mungu.